Rapper, producer na mjasiriamali Kanye West anafahamika kwa idea zake za nje ya boksi, kuanzia kwenye muziki anaotengeneza, muziki wake anaotoa na hadi katika utengenezaji wa nguo zake pamoja na viatu. Amekuwa ni mtu mwenye ideas ambazo sio za kawaida. Viatu vyake vya Yeezy ambazo vingi anashirikiana na kampuni ya Adidas vimekuwa na maumbo ya tofauti sana. Weekend iliyomalizika alishare picha ya vile viatu ambavyo vinaitwa Yeezy D Rose. Ni viatu ambavyo anatarajia kuviachia hivi karibuni, ambavyo ameshirikiana na mchezaji wa kikapu katika ligi ya NBA ya nchini Marekani, Derrick Rose, ambaye anachezea klabu iitwayo Detroit Pistons. Wameshirikiana kwa kutengeneza viatu hivi ambavyo vinaitwa Yeezy D Rose. Sasa viatu vyenyewe vina umbo la tofauti sana. Ukiviangalia kwanza vikiwa vimewekwa hujui wapi mbele huku nyuma ama ni wapi, yani havieleweki kiukweli. Lakini ukitaka kugundua vinavyovaliwa, tazama hii video hapa ambayo alishare. Huyu ni girlfriend wa D Rose, ameshavipata na inaonekana ni viatu vikubwa hivi lakini vyepesi, ndo unaona kama ambavyo anatembea, vikubwa sana, lakini sidhani kama ni vizito kwamba vikawa vinakushinda. Baada tu ya kuwa amevitambulisha kwenye Twitter, basi utani mwingi ukaanza, wengine wakawa wamefananisha. Kwa mfano, huyu aliweka picha ya utani ya viazi hivi ambavyo vimewekwa pamoja kama mishikaki, alafu akatania tu "I got mine already", kwamba amepata vyake, lakini sio viatu vyenyewe. Na wengine wamefananisha na fuvu la samaki. Kiukweli, kwa kawaida Kanye anapokuwa anaachia viatu huwa havikai sana, ndani ya dakika chache tu vinakuwa vimeshauzwa, wanasema sold out. Kwa hiyo naamini kabisa pia hivi vikiingia tu sokoni haviwezi kukaa muda mrefu sana, pamoja na kwamba ni viatu vyenye muonekano wa tofauti. Baada ya hapo amekuwa akishare vitu vingi sana. Amekuja kushare pia picha hii ya kiatu ambacho hiki nahisi ndio kiatu cha ajabu zaidi ambacho nimewahi kukiona. Haijulikani kama ni kiatu ambacho atakiachia pia ama ni idea tu alionayo, lakini kikweli umbo la hiki kiatu kama dude gani sijui ambalo amelitengeneza. Lakini huyo ndo Kanye West na hizi ndo idea zake. Ngoja tusubiri tuone kama hiki ni kiatu pia ambacho atakiingiza sokoni. Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.